Sasa. Wapi makofi na vigelegele? Sijasikia makofi na vigelegele. Haleluya. Woo. Kama Daudi alivyokuchezea mpaka nguo zikaanguka, nami kwa viwango vingine anataka ni kuabudu Baba, kwa viwango vingine nataka nikupe sifa wewe, chini ya mbawa zako anilaze kichwa, ona kwa viwango vingine, oh, kwa viwango vingine, oh, chini ya mbawa zako
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu, chini ya mbawa zako
nilaze kichwa changu we Baba, kwa viwango vingine.
nilaze kichwa changu, kwa viwango vingine
Haleluya, wewe Baba, oh, chini ya mbawa zako,
nataka nikuabudu, chini ya mbawa zako
oh, nilaze kichwa changu.
nilaze kichwa changu.
Wapi wakina mama na vigelegele? Haleluya. Woo! Wapi vijana niwaone mkija tucheze hapa mbele. Haleluya. Woo! Yeah. Oh, Jehovah, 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 ah, Jehovah, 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 oh, Jehovah Bwana, oh, Jehovah, Jehovah, oh Yahweh, Yahweh, hey, Yahweh, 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 ah, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, oh Yahweh, oh Kamanda, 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 Kamanda. Yesu wewe ni kamanda, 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 wewe Yesu ni kamanda, kamanda, kamanda. Wala wewe ni Yahweh Baba, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Wewe ni Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, wewe ni Yahweh, Yahweh, Yahweh. Wewe ni Yahweh, Yahweh, Yahweh. Haya, nione sasa tukicheza, twende. Woo! Wapi? Twende. Cheza mbele za Mungu wetu aliye hai. Haya, maana hapa ni mahali unastahili kucheza. Twende tena, twende tena. Oh, ea, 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 ea. Oh, ea, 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 Baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa mapendo, Yesu wa mapendo, Yesu wa mapendo. Twende. Oh, ea, ea. Ea, ea. Ea, ea. Oh, ea, ea. Oh, ea, ea. Oh, ea, ea. Ruka juu, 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 ruka juu. Oh, ea, ea. Ea, ea. Ea, ea. Twende, twende. Oh, ea, ea. Ea, ea. Ea, ea. Oh, nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh. Mimi nina sababu tele.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Mwambie Mungu una sababu ya kumsifu. Bado sijasikia hey.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Oh. Ukuu wako, matendo yako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Matendo yako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Yale umefanya yananishangaza, yale umetenda ni makuu sana. Nina sababu wote
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
wewe Yahweh, mimi nina sababu tele.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Wewe, mimi nina sababu tele.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Cheza sasa, cheza sasa, twende. Tunakwenda kumwambia Mungu, humu duniani nimepita, sijaona mwanaume kama wewe. Haleluya.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Twende. Oh,
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
sijaona. Hebu sema, alizaliwa,
Alizaliwa kwa sababu yeye, walitaka kumuangamiza, hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida.
walitaka, hawakujua, walizani, oh, vita vyake,
Vita vyake Mungu nani atashinda?
oh, hakuna.
Hakuna, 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 kweli hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna aliye mwanaume kama Yesu, hakuna, kweli hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Twende, oh, hakuna, oh, hakuna, oh, hakuna aliye kama Yesu. Baba, hakuna aliye kama yeye. Baba, hakuna aliye. Cheza sasa, twende. Woo! Tunamwambia kwamba yeye ni wa upendo na ni wa baraka. Aya, twende. Aya, twende. Bwana wa upendo wa baraka ni Yesu we. Bwana wa upendo wa baraka ni Yesu we. Wa upendo wa baraka ni Yesu we. Wa upendo wa baraka ni Yesu we. Hakuna kama wewe ye. Hakuna kama wewe ye. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu. We, hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu. Ruka juu, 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 Luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu. Oye kele kele, ah, ah. Oye kele kele. Oye kele kele. Oye kele kele. Simbololo tambukulombaluse bana betu. Simbololo tambukulombaluse bana na Nzambe. Simbololo tambukulombaluse bana betu. Simbololo tambukulombaluse bana na Nzambe. Oye kele kele. Kele kele. Oye kele kele. Kele kele. Oye kele kele. Kele kele. Hallelujah. Hallelujah. Oh, piga makofi mbele za Mungu. Hallelujah. Mungu ndio unastahili kupewa sifa. Hallelujah. Hebu piga tena makofi mbele za Mungu aliye hai. Hallelujah. Hallelujah. Tunakwenda kumwambia Mungu kwamba sisi hatuwezi na hatufanyi lolote bila yeye. Amen. Hallelujah. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Oh, sisi hatuwezi neno lolote. Mwambie Bwana Yesu, bila wewe Yesu mimi siwezi neno lolote bila wewe Bwana Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila nguvu zako Yesu. We Yesu, we mimi siwezi jambo lolote bila we Yesu. Oh Bwana, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yeah. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Tunakuhitaji Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, oh,
Wewe ni mfalme.
Pokea sifa hizi Jehova. Pokea heshima hii Bwana. Ni kweli kabisa sisi hatuwezi kufanya lolote pasipo wewe, pasipo maongozi yako, pasipo kutuelekeza katika njia ya kuiendea, pasipo kutufundisha njia tuiendeayo. Bwana, hatuwezi lolote. Asubuhi na mchana wa leo, mioyo yetu, kila mmoja wetu, inawezekana unapitia katika changamoto za kila namna. Inawezekana unapitia katika hali za tofauti tofauti. Lakini Bwana, hatuwezi pamoja na milima na kuta tunazoona mbele yetu bila wewe Mungu mwenyewe kutusaidia. Na ndio maana tumekutolea dhabihu ya midomo yetu saa hii na kukiri mbele ya kiti chako cha enzi kwamba hatuwezi kufanya lolote bila msaada wako, bila nguvu yako. Bwana wa majeshi, kwa namna hiyo tunajinyenyekesha mbele ya uso wako wakati huu Mungu, ili ukaseme na sisi watoto wako. Tunaenda kunyenyekea kwenye kiti chako cha enzi, kiti cha rehema, mbele ya uso wako. Tunaenda kutulia mbele za uso wako Mungu wa mbingu na nchi, ili kusikiliza mausia yako. Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu mwenye mamlaka, namleta mikononi mwako mtumishi wako ambaye Mungu umempaka mafuta asubuhi na mchana wa leo kusimama katika madhabahu hii kuleta ujumbe mahususi kwa ajili ya maisha yetu. Bwana, endelea kuachilia neema na kibali kwa jina la Yesu Kristo, ujasiri na nguvu za Roho Mtakatifu katika kulinena neno lako kwa ujasiri. Ujumbe huu usiwe bure, Mungu wa mbingu na nchi. Usianguke kwenye mwamba, usianguke kwenye miba, wala usianguke kando ya njia, bali Mungu, ujumbe huu wa neno lako uanguke kwenye udongo mzuri, ili upate kuzaa matunda mengi, 100, 100, 160, kwa utukufu wa jina lako. Na sisi sote Mungu, wakati huu tunaenda kunyamaza kimya na kutulia kabisa, kusikiliza na kupokea yale ambayo Mungu umemwagiza mtumishi wako kusema nasi. Tunarudisha utukufu na sifa kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mpigie Yesu makofi yenye nguvu. Bwana wa majeshi, Mungu mtukufu, Mungu mwenye mamlaka yote, anayestahili heshima hii katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana kiongozi wa ibada, waimbaji wetu, kwaya zetu zote, watoto, kwaya ya vijana, kwaya ya kanisa na wahudumu mbalimbali katika majukumu yenu yote. Kwa utulivu kabisa, naomba tuketi sasa ili tuweze kusikiliza. Tumewasikiliza waimbaji, sasa tunamsikiliza Mungu kupitia mtumishi wake. Hebu nyosha wale ambao wana notebook, nyosha mkono juu. Mtu ambaye ana notebook ya kuandika, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Asante sana. Wenye Biblia, nyosha Biblia yako juu. Hata kama iko kwenye simu, nyosha tu. Mradi unajua huku kuna Biblia. Kwa hiyo hapa ni mahali pa muhimu sana. Tunaweza tukafanya yoyote tunaweza kufanya, lakini mahali ambapo tunahitaji kuwa makini sana ni pale Mungu anaposema na sisi. Na Mungu leo ametubariki, tuna mtumishi wa Mungu. Nataka nikuletee sasa mtumishi wa Mungu ambaye atatuhudumia katika madhabahu hii kwa niaba ya mchungaji kiongozi. Karibu sana mzee wa kanisa Samuel Nyaki, na Mungu akubariki sana. Hallelujah. Amen.
Kanisa la Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote Yesu asifiwe. Binafsi ninamshukuru Mungu kusimama mbele zako katika mchana wa leo, Jumapili ya baraka ambayo Bwana amenipa kibali. Na wewe pia nikupongeze katika kuweza kufanikiwa na kufika katika ibada hii katika mchana ambao Mungu ametupa kwa neema. Tutaenda kujifunza neno la Mungu katika ujumbe ambao unasema kuwa tayari kupokea mavuno. Ujumbe ambao tutazungumzia katika mchana wa leo ni kuwa tayari kupokea mavuno. Mungu awabariki waimbaji kama alivyosema mzee wetu wa kanisa, mmefanya vyema. Wageni wote pia, mtumishi wa Mungu, katibu wetu, naibu katibu wa jimbo ambaye pia ni mzee wetu wa kanisa Mwilemela, kwa wale ambao fahamu, kwa kubariki sana, tumefurahi kuwa na wewe leo.
Umejisikia vizuri sana. Karibu tena Tanga. Amen. Tunaenda kujifunza ujumbe unaozungumzia habari ya kuwa tayari kupokea mavuno. Kuwa tayari kupokea mavuno. Kwa wale ambao tunaandika, tutakuwa tunajifunza ujumbe huo kwa muda huu ambao Bwana ametupa katika mchana huu wa leo. Na nitakupa maana chache tu na wewe utapata muda kabisa kuongeza. Lakini maana ya mavuno ni mchakato wa kukusanya mazao au matunda baada ya kulima. Mchakato wa kukusanya mazao au matunda baada ya kulima. Hiyo ndio maana halisi ya mavuno. Na ujumbe ambao unazungumzia kuwa tayari, maana yake utayari ni nafasi unayoipata katika kupokea kila ambacho kiko tayari. Na sisi hapa ibadani tulikuwa tayari, tukakaa tukasikiza waimbaji, na sasa tuko tayari kusikia vile Mungu anasema. Kwa hiyo tayari tunafahamu ni kile kitendo cha kuwa na hamu, nia na makusudi ya dhati katika kupokea kila ambacho umekilima hapo mwanzo. Maandiko wakati mwingine hutumia neno mavuno kama ishara ili kumaanisha kuwaleta watu kanisani. Kwa hiyo mavuno wakati mwingine inamaanisha ishara ya kuwaleta watu wengine kanisani, ambao huo ndio ufalme wa Mungu na duniani kwa ujumla. Kwa wakati hii huduma, maanake wakati mwingine tunapozungumzia sisi wa Pentekoste kuleta mavuno ni kwa habari ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo, na watu wanapookoka basi hiyo tunasema tumepata mavuno. Tunapohubiri Injili maeneo mbalimbali katika mji wetu wa Tanga na katika majirani na maeneo yote ambayo tunakuwa tunahubiri Injili, kitendo hicho kinaleta mavuno. Ule uwepo wa watu kuokoka, kama alivyokuwa anasema ndugu yetu kwamba kuna vijana wake unakuwa nao, anawafundisha neno la Mungu mashuleni na sasa wako tayari kuabudu nasi. Hii tunasema ni mavuno yanapatikana kwa njia ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo tunahubiri Injili, tunahubiri marafiki zetu, tunahubiri ndugu zetu, tunahubiri wafanyakazi wenzetu, tunahubiri na jamii inayotuzunguka. Kwa ile kitendo cha wao kuokoka pia, hii ni sawa na mavuno. Mungu anavuna watu wake, wanatoka katika kumtumikia adui, wanahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa Mungu, ufalme wa mwana wa pendo lake. Na humo wanapata baraka za kimungu sawasawa na kuitwa watoto wa Mungu wapendwao kama ilivyo ahadi ya neno lake. Lakini tukisoma katika Biblia kitabu cha Yeremia, tutaandika kitabu cha Yeremia sura ya 8 mstari wa 20. Yeremia sura ya 8 mstari wa 20, Biblia inasema mavuno yamepita, kiangazi kimekwisha, na sisi hatujaokoka. Yeremia sura ya 8 mstari wa 20, mavuno yamepita, kiangazi kimekwisha, na sisi hatujaokoka. Hii inamaanisha anazungumzia kwa habari ya kutopata mavuno. Maana yake anazungumzia mtumishi wa Mungu Yeremia, anazungumzia watu walivyokuwa wanazungumzia vile ambavyo hapa anafananisha kama vile mavuno ya kuhubiri Injili, kwamba anahubiri Injili na watu bado hawajaokoka. Lakini tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 37, kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 37, Biblia inasema ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 37, Biblia inasema ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Hapa mavuno yanayozungumziwa ni watu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hapa mavuno tunayozungumzia na tunayoyazungumzia ni mavuno ya watu kuja kwa Yesu. Na hii anamaanisha, tutasoma katika kitabu cha Yeremia na tukasoma katika kitabu cha Mathayo, yote inazungumzia kwamba katika kitabu cha Yeremia anasema ukiangazi kimefika, hatujapata mavuno bado, watu hawajaokoka. Lakini kitabu cha Mathayo anazungumzia sasa mavuno kumbe ni mengi, lakini watendakazi ni wachache, watumishi wanaoweza kuhabarisha watu habari njema ni wachache, na hii inasababisha mavuno kuwa machache. Mavuno kuwa machache katika kuja wale watu ambao wanaweza wakaokoka na kufahamu Mungu wetu aliye hai. Hayo ni sehemu ya mavuno ambayo tunazungumzia na tunafahamu na tumekuwa tukijifunza kwa hayo. Lakini leo tutajifunza kitu kingine tofauti kidogo kwa habari ya mavuno. Kwa leo hatutazungumzia sana swala la mavuno ya watu kuokoka kuja kanisani, bali tutazungumzia maisha yetu peke yetu, kama vile tunavyopanda mbegu binafsi. Tunajichunguza leo, tunajichunguza sisi binafsi, mbegu tunazozipanda ni za aina gani na mavuno ya aina gani tunayapata. Kwa hiyo Katika mistari ambayo nimekufafanulia mwanzo katika Yeremia na kitabu cha Mathayo, tumekuwa tukiona habari za mavuno yapatikanayo kwa watu kuhubiriwa Injili, mavuno yapatikanayo kwa sababu ya uwepo wa kazi za watumishi wa Mungu. Sisi tunapowaambia ndugu zetu, marafiki zetu habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai. Na hapo kuokoka, kufahamu Mungu, kuja kanisani ni sehemu ya mavuno ambayo yanazungumziwa. Lakini leo tutazungumzia kipengele kingine katika sehemu ya mavuno, ambapo tunazungumzia mbegu anayoipanda mtu na matokeo yanayopatikana mbele yake. Sasa hayo ndio ambayo nataka tufafanue na kwamba tuwe tayari kuyapokea mavuno hayo. Tutakuwa tofauti kidogo. Badala ya kuzungumzia mavuno ya watu kuhubiri Injili na kuokoka, bali tutajichunguza wote binafsi, wote, kila mmoja, wale ambao tuko mahali hapa na wale ambao watafuatilia kupitia YouTube, kwamba tunapozungumzia mavuno makubwa, tunapozungumzia kupokea, kuwa tayari kupokea mavuno, tunazungumzia utayari wa wewe binafsi kupokea kile ulichokipanda, ile mbegu ambayo umeipanda katika maisha yako, katika jamii yako, katika kanisa, katika uongozi wako, unapokeaje matokeo yale ambayo yatatokea hapo baadaye? Kitu kinachopandwa huitwa mbegu. Kitu chochote kinachopandwa huitwa mbegu. Na vile tunapojifunza katika neno la Mungu, kwa maana kwamba tunapopanda neno la Mungu linapandwa, linatumika pia kama mbegu. Lakini tunasema kitu chochote kinachopandwa ni mbegu, na kile kinachovunwa kinaitwa mavuno. Lakini kuna uhusiano mkubwa, uhusiano wa moja kwa moja kati ya mbegu inayopandwa na mavuno yanayovunwa. Kwa maana nyingine, wakati shamba lako unapopanda mahindi, usitegemee kuvuna kwa wingi mahindi, isipokuwa kama mwaka jana ulipanda maharage, inawezekana kuna baadhi ya maharage yatachipuka pale, lakini kwa wingi kile ulichopanda kwenye mistari katika mahindi uliyoyapanda, utavuna mahindi yale yale, kwa sababu ulitumia nguvu zako, ulitumia mbolea katika kupanda yale mahindi. Kwa hiyo maana yake tunazungumzia mbegu ni kitu chochote kinapandwa, na matokeo ya kupanda ni lazima kitokee matokeo ya kuvuna, na kinachovunwa ni kile kilichopandwa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya kilichopandwa na kile ambacho kinavunwa. Hakuna tofauti kubwa, kwa sababu aliyepanda maharage atavuna maharage, aliyepanda mahindi atavuna mahindi, na aliyepanda kunde atavuna kunde, hali kadhalika. Hii ni kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja. Mavuno haya yanaweza yakawa mazuri na ya kupendeza mbele zako au mbele za watu wengine, au mavuno pia yanaweza yakawa sio mazuri, yakawa ni mabaya, ambayo yanaweza pia yakuhuzunisha katika maisha yako pia. Lakini hayo ubaya au wema wa mavuno inategemea na vile ulivyopanda katika utaratibu fulani. Mara nyingi watu wanaweza kusahau kuwa kile alichokipanda ndicho mwenyewe atakivuna. Hii ni changamoto sana. Watu wanafikiri wanapanda kipindi fulani, anapanda maharage, atarajia akivuna ngano, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo mara nyingi tunasahau hivyo kwamba kile ambacho tunaweza tukakipanda ndicho ambacho mbele ya safari na mbele ya siku, kama ni msimu wa mwezi au misimu kadha wa kadha, hapo tutavuna hiyo. Mavuno yanaweza yakawa muda mfupi au ya muda mrefu. Kuna miti ambayo inapandwa sasa hivi inaweza ikavunwa baada ya miaka 10. Tunakubaliana jamani? Lakini kuna mbegu za michicha zinapandwa wiki hii, wiki ijayo tunakula. Lakini kuna kuku wa kienyeji pia ambao tunafuga, tunaweza tukala, sijui wataalamu wanakula kwa muda gani. Lakini kuna wale wa wiki. Kuna wale kuku wa wiki. Unaona aina ya mavuno. Kwa hiyo umepanda wewe, unafuga kuku wa wiki ule, na ndicho utakachokivuna hicho hicho. Wale wa mbegu, wale wanaonunua mbegu za kienyeji wakawa na kuku wa kienyeji wakafuga, watavuna kwa muda mrefu, lakini watavuna kile ambacho wanatakiwa wavune wao. So mavuno yanaweza akawa muda mrefu au muda mchache. Mnamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hata katika maisha yako kuna kitu unaweza ukakipanda leo halafu usikione matokeo yake leo. Unaweza ukapanda wema leo hapa kanisani, ule wema matokeo yake akaja baada ya miaka 10 baadaye. Unaweza ukapanda uvumilivu leo katika maisha yako, ule uvumilivu ukakupa nafasi ya pili baadaye. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukapanda kitu na matarajio yake ya muda mfupi, au ukapanda mbegu lakini matarajio yake yasiwe ya muda mfupi, na inawezekana ukasahau. Baadaye unashangaa, Bwana wewe ulinifanyia 1 2 3, ni mimi kweli? Unashangaa. Inawezekana wakati mtu anasoma alikosa ada shuleni na uliweza kumfadhili ile ada, Leo amemaliza chuo kikuu, amepata kazi, ana nafasi kubwa, mmepotezana. Siku unakumbuka, anambia unanikumbuka? Unakumbuka mwaka 2000 ulifanya, huo ni mwaka 2025, ina maana ni zaidi ya miaka 25, anakukumbusha ulipanda mbegu, sasa unapata mavuno. Hayo ni mavuno mazuri. Lakini ulipanda chuki kwa ndugu, kwa mtu. Leo tunazungumzia habari ya rafiki yangu hapa, ni kiongozi wangu, lakini rafiki yangu, katibu wetu wa jimbo, lakini ni family friend sana, ni familia yangu. Kwa hiyo kwa sababu leo nafurahia hapa, kama kuna kitu nilipanda miezi michache alivyokuwa anaenda masomoni Dodoma, ningekuwa navuna leo. Namna tunavyokutana, namna tunavyoishi ni kutaka mbegu ambayo ulipanda for the last time. Kwa unaweza ukapata matokeo kwa muda mfupi, au ukapata matokeo kwa muda mrefu kutokana na kile unachokipanda. Kama ulifika mahali ule mtu alikosa ada, natumia mfano huo huo, ukamkatalia kumpa msaada, kesho apata msaada kwa njia nyingine, mkakutana, unaona matokeo yanayotokea, badala ya kumhagi na kumpokea, unatafuta njia ya pili. Kama ulimuibia mtu miaka mkapotezana, baada ya miaka 15 mnakutana, siamini kwamba utapanda haisi aliyoipanda. Hata akikuomba, hata ukikutana naye akuambie ingia gari, ana gari, uingie lifti, rafiki yangu Mzee Mligo, hauingii, unaona haya kwa sababu ya kile ulichokitenda miaka 15 iliyopita. Kwa nini usiwe tayari kupokea matokeo uliyoandaa wewe mwenyewe? Ndicho tunachojifunza leo. Unachokipanda lazima kitokee matokeo, hata kama ni ya muda mrefu, hata kama ni muda mfupi. Watu huwa tunasahau kile tunachopenda, tunachopanda wenyewe, au watu tunajipenda wenyewe, kutaka kutendewa wema. Hakuna mtu asiyetaka kutendewa wema. Kila mtu anataka wema, lakini yeye matendo yake sio ya wema. Sasa unataka uvune kitu usichokipanda. Hakuna uhusiano kati ya kupanda chema na kuvuna kibaya. Ni lazima mbegu, ukipanda mbegu ambayo imeoza ya mhindi, utegemee kupanda vihindi vilivyonyongea kwa sababu ya aina ya mbegu uliyoipanda mwenyewe, kwa sababu ulichagua mwenyewe pando hilo. Ni lazima uwe tayari kupokea mapato hayo. Ni lazima uwe tayari kureceive, upokee na ukubali maumivu ya matokeo yako, kwa sababu ulisababisha na wewe ni sehemu ya maamuzi uliyoyafanya. Kwa kuna maisha ambayo tunafanya kwenye wokovu, namna ya kuishi na Mungu aliye hai, namna ya kumpendeza Mungu aliye hai, namna ya kuishi na watumishi wa Mungu, namna ya kusimama na Mungu aliye hai, lakini kesho tunataka baraka kwa Mungu. Haiwezekani. Ndio maana nimesema leo, pamoja na mavuno tunayozungumzia ya watu kuja nyumbani kwa Mungu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, leo tunataka tujichuje na kujichunguza sisi. Is it matunda au mbegu tunayoipanda tuko tayari kuipokea baadaye? Kama unamwimbia Mungu aliye hai, uko hapa unapiga hizi drums kwa moyo wa dhati, kwa kumtumikia Mungu, sio kufurahisha binadamu. Kama unapiga kinanda mtumishi wa Mungu Samueli kwa dhati, ukiwa unakusudia kumtukuza Mungu katika roho na kweli, na kupitia kinanda hiki watu waokoke, ninaamini na kukuhakikishia kupitia hilo kuna siku utapata mavuno kupitia kile unachokifanya. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unapomsifu Mungu mahali hapa, haufanyi kwa sababu usifikiri tutakupongeza, hata kama hatujaja kukupa kitu, usihisi kwamba ndio matokeo. Matokeo yanaweza yakatokea leo au yakatokea siku zijazo. Bwana akakumbuka kazi yako vile ulivyofanya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unajitolea kanisani, wewe unapanda kila siku, wewe ndio unadeki kanisa. Kuna watu huwa wanalalamika, sijajua ni hapa au wapi, lakini anasema siku ya vijana ya usafi nakuja peke yangu. Kanisa zima hili nalideki peke yangu. Analalamika. Vyoo nadeki peke yangu. Kwenye kuomba nimekuja peke yangu. Asijue kile ni mbegu anaipanda. Na once itakapofika siku ya kuvuna, walio deki watapanda kama walivyo deki, wasio deki watapata kama walivyo deki. Kwa hiyo wewe fanya panda ya kwako, using'ang'ania mwenzio. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Kanisa la Bwana Yesu asifiwe sana. Unapanda nini? Unataka uvune nini? Wewe unataka upande ubaya kwa watu, upande usingiziaji, upande ubaya, upande uchoyo, alafu unataka upande mwema. Haiwezekani. Ukiwa mchoyo, matokeo yatakutana na wewe, utakutana wachoyo wenzio, kwa sababu aina ya watu ulio, aina ya maisha uliochagua ndio hayo. Usitake kutendewa jambo jema isipokuwa ingawa wewe mwenyewe umefanya tofauti. Ndio maana majina yanaitwa mengi. Huyu ni mtumishi wa Bwana ali hai, ni pando alilolipanda yeye. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Huyu ni kijana chekibobu, ni uchekibobu uliopanda mwenyewe. Huyu kijana ni mwaminifu sana, naomba tumpe ushemasi. Ni kwa sababu ya mapando uliyopanda. Hata inawezekana baada ya miaka 10 ndio tunakuona wewe unafaa kuwa shemasi. Usitarajie mambo ya haraka. Kuna watu wanasemaga kanisani, mimi nao kwa kanisani hawanipangi hata kuongoza ibada, hawanipi cheo. Viongozi wa vijana wananitema kila siku, hawanichagui, jina langu linakatwa. Acha likatwe sasa, lakini we panda mbegu. Endelea kupanda mbegu. Unaweza usipate ukaja kuwa kiongozi wa vijana wa taifa ukiwa Kagera, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Alishaahidi neno lake litatimia. Bwana ameahidi kubariki kazi ya mikono yako. Sasa hata kama sio Tanga atazibarikia atakapotaka abariki, lakini Bwana ameahidi neno lake ni lazima litimie. Lisipotimia ndani ya miaka 3, litatimia ndani ya miaka 10 katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kazi kwa bidii pale kazini kwako, unafanya kazi, inawezekana katika ofisi yenu wewe ndio mfanya kazi bora, lakini Mei Mosi ikifika hawakutambui. Hiyo isikupe shida. Panda mbegu. Kama hujawa mfanyakazi katika ofisi yenu, utakuja kuwa mfanyakazi wa halmashauri one day, kama utakuendelea kuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuinua kwa namna nyingine. Usilazimishe upate matokeo immediately. Acha Bwana achakate mbegu, endelea kupanda mbegu. Ndio maana kule nyumbani kwetu tuna aina fulani. Huwa nyumbani kwetu sisi, mimi ni mkulima, tuna wafugaji pia. Tunapopanda mbegu kama ni mahindi na mvua ikanyesha yakaanza kuota, baadaye msimu kabla haujaisha jua likawaka yakafa, tunapanda tena. Wasambaa wanasema titaumbua, yani unaumbua upya. Yani ile mbegu unapanda nyingine ili vipandane humo humo. Mama Mwilemela anajua hilo. Kwa hiyo na wengine. Kwa hiyo unapanda mbegu nyingine ili hiyo, kwa sababu sio msimu wa kwanza, tunaita utaumbua. Wasambaa. Hango una lugha yako, sitaki kusema. Lakini naamini wote ambao wanalima unajua mbegu umeipanda imeuliwa, najua unapanda tena. Usikate tamaa kwa sababu msimu upo, panda. Wema unaofanya mahali popote, panda wema. Hujibiwi vyema, panda wema tena, unaumbua tu. Wewe kazi yako ni kuumbua tu. Haleluya. Wewe kazi yako ni kuumbua tu. Usitake matarajio ya haraka. Wewe panda tu. Unaumbua tena, wewe umbua. Vinakufa, wewe unaendelea kuumbua. One day hindi litakalochomoka hapo halitaweza kuzuiwa na mtu yoyote, awe wa Tanga, awe wa Uganda, awe wa Kenya, awe wa Kagera. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana atajitokeza kwa namna pekee. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mavuno yanaweza yakawa muda mfupi au yawana muda mrefu, ya kushangaza hata watu. Watu wasema, jamani, huyu si tulikuwa naye hapa hapa? Ndio, ulikuwa naye, lakini mambo yamekuwa hivyo. Jamani, Ruben sikaja juzi tu, ukatibu ameupataje? Ndio hivyo. Kuna kitu kimetokea, mavuno yamepatikana immediately. Na wewe wakwako ukatibu unakuja. Usikimbie kanisa kwa sababu hujapewa cheo. Kiache, kitakuja muda hadi muda. Hata hawa hawakuomba, hawakufanya application. Itokea watu wakaomba, mijadala ikawepo ya wazee na mchungaji, mambo yamekuwa kama hawa. Na wewe zamu yako inakuja. Kama wewe unakuja kanisani kufanya usafi, watu wanategea, wewe fanya, ni mbegu unaipanda. Itakapochomoza wewe utakuwa mtu wa kawaida sana. Wewe ni mlinzi wa geti, kesho kutwa utakuwa sio mlinzi, unalindwa wewe. Watu wanakudharau, panda mbegu njema. Watu wanakusingizia, panda mbegu njema. Unapanda kile unachopanda ndicho utakachovuna baada ya muda mfupi au mrefu. Tarajia matokeo na uwe tayari kuvuna kile ulichokipanda. Ukiwa mjanja mjanja, Tapeli, pokea, tarajia kupokea ulichokifanya. Ukiwa mwanamke mwaminifu, unampenda Mungu, tarajia matokeo kama ulivyofanya. Ukiwa mwanakwaya unaimba kwa kumtukuza Mungu aliye hai na hujifurahishi wewe, unamfurahisha Mungu aliye hai. Haufanyi hivi ili watu wakusifu, tarajia matokeo kama unavyofanya. Lakini kama unafanya maigizo watu wafurahie na wakusifu wewe, na hivyo hivyo navyo utapata matokeo yako. No way out. Kila chochote unachokipanda ni lazima kichomoze tu, hata uweke jiwe. Kule vijijini tena kuna mahali, kuna shamba letu lina mawe sana, lakini ukipanda mbegu, baba kipindi fulani nilimwambia baba 98 sijui kulikuwa na jua sana na njaa kali. Nikamwambia baba, na hili jua tutaweza kuvuna kitu? Akasema wewe panda tu. Nikamwambia kuna jiwe, akasema panda. Baadaye lile hindi linatafuta, yani likikuta jiwe linagonga, linakuta jiwe, mzizi unatafuta unatafuta mpaka itokee upande wa pili. Kwa hiyo unakuta hindi limeenda hivi likapanda hivi. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna gogo limezuia matokeo yasipatikane. Wakati mche unapanda wa mti umekutana na jiwe juu, utapenya upande wa pili kwenye udongo mzuri na utatokeza upande wa juu. Kazi yako ni kufanyaje? Panda. Unaweza ukapanda wema ukapata ubaya. Hiyo sio shida. Panda, hilo ni jiwe linazuia mbegu isiote kwa kunyooka. Hata kama ni mti ni mkaratusi ukapinda kwenye shina ukapinda, lakini bado unaitwa mkaratusi tu, hautaitwa mti ulio na jiwe. Jina halitabadilika. Panda. Mbegu unaoipanda ipokee, usitarajie kuna mbegu utapandiwa na mtu mwingine. Neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Katibu. Galatia sura ya 7, sura ya 6 mstari wa 7 na 9, haraka haraka.
Kitabu cha Wagalatia sura ya
7 9.
7 hadi 9, Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Mungu akubariki sana rafiki yangu. Kwa hiyo tunazungumzia msidanganyike, Mungu hadhihaki kwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Hapa tunajifunza aina mbili ya mbegu. Aina mbili ya mbegu ambazo zimepandwa hapa, inazungumziwa katika kitabu hiki. Mbegu ya kwanza ni mbegu ipandayo kwa mwili. Hii ni aina gani ya mbegu? Ni mbegu ya fikra za kibinadamu. Mbegu ya kwanza katika huu mstari ambao tumesoma, mistari hii michache, kuna aina mbili za mbegu zinazungumziwa hapa: apandaye kwa mwili na apandaye kwa roho. Hapa tunaona vipengele viwili muhimu. Kipengele cha kwanza ni mbegu ipandayo kwa mwili. Hii ni mbegu gani ndugu zangu? Hii ni mbegu ya fikra za kibinadamu. Kama vile tunaona kupanda ni kama kiburi, magomvi, uasherati, uadui, hasira, wivu, fitina, uongo, chuki, masengenyo, choyo, tamaa mbaya na mambo yanayofanana na hayo ya kimwili. Matokeo yake au mavuno yake yatakuwa ya uharibifu, na matokeo ya mavuno hayo yanaweza kushangaza hata watu wengine au wewe mwenyewe. Lakini wakati mwingine kupitia matokeo hayo mtu anaweza akajiona hatendewi haki. Kila mtu ataona anaonewa. Kila mtu ataona watu hawa wananionea mimi, watu hawa hawanipi zawadi, watu hawa hawanipi michango, watu hawa hawanisaidii. Anaona matunda, anatazamia matunda mazuri, lakini kumbe alipanda katika mwili. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie jamani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Biblia inaposema apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Na hapa tunajifunza, tunaona kupanda kwa mwili maana yake ni mapando yoyote yasiyo ya kimungu.
Watu wanapanda mapando ya uharibifu. Tumetaja machache hapa. Wivu. Kuna mtu ana wivu na mwenzake. Kuna mtu ana wivu na maendeleo ya mtu mwingine. Kazini kuna mtu ana wivu na cheo ulichonacho. Kanisani inawezekana makanisani kuna watu wanaweza kawa na wivu na cheo chako. Kuna watu wanaweza kawa na wivu kwa sababu umetajwa jina. Kuna watu wanaweza kawa na wivu na majirani. Kuna watu wanaweza kawa wivu na watu waliofanikiwa katika maisha yao. Wivu ni pando unalipanda wewe. Lakini wakati mwingine unaweza ukapanda uchoyo tu. Ukawa ni mchoyo, ushiriki matokeo ya wengine, lakini unataka watu washiriki kwenye la kwako. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa katika tamaa mbaya. Unaweza ukawa msengenyaji. Mtu umekaa mjala, akili yako tu inawaza kusengenya mwingine, kusengenya mwingine, kusengenya mwingine. Katika tamaa mbaya, umeweka katika uovu wa aina yoyote wa kimwili, ambapo Roho Mtakatifu hahusiki katika mapando hayo. Hayo mapando matokeo yake Biblia inasema apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Maanake uharibifu, matokeo yengine ya kimwili ukiyapanda, hata wewe mwenyewe utaogopa kuyapokea. Jamani, unaonaje ukaona watu wanakutenga? Wewe umekuwa mchoyo kwenye jamii, majirani, mpaka watu wanakutenga. Hata shughuli ya jirani unasikia kulikuwa hata na msiba. Uambiwi kwa sababu ushiriki. Jamani, kanisani wamenitenga, hawanipi mchango. Ulitoa wa nani? Kwa nini utake vya wenzio? Vijana hawanishangamki. Wewe ulichangamka. Ulivyoitwa vijana wabaki, ulibaki. Mbona wewe ni stubborn kwa viongozi wewe? Kwa nini utake mema? Kwa hiyo mapando ya kimwili ni kinyume cha mapando ya kiroho. Mapando yake unapanda kiburi. Wewe ni kiburi tu. Unapita mtu kama umjui. Hata kama amekuzidi umri. Kila mtu kwako ni mtoto tu. Kwa sababu kuna mafanikio ya kimwili umeyapata, kila mtu unamuona kwako hana chochote. Unaweza ukadharau mpaka majirani. Unaweza ukapita hata majirani wako nje, wewe unapita hata habari ya saizi unapita tu unataka. Halafu kesho unataka usalimie. No. Kwa hiyo kuna kazini wewe ni mvivu kazini. Unataka upandishwe daraja kutoka na wapi? Unataka upate cheo kutoka wapi? Mvivu. Kuomba uombi, maombi pale yamewekwa kwenye mnyororo, yamewekwa hata siku yako hata hujui na huna mpango. Awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu hujui. Na hata jina lako umepangwa na nani hujui. Lakini ukibomba Baba wa mbinguni ujuae siri za moyo upi? Kwa hiyo kuna wakati tutatamani matokeo ya watu walioyavuna wapanda wengine. Never. Yesu atusaidie jamani. Kama utakuwa muongo utapata matokeo vile vile. Ukiwa mwizi utakamatwa, utachomwa. Hamjawahi kusikia watu wamechomwa? Japo hatu entertain sana watu kuchoma, maana zile watu wanakufa wanaenda motoni kabla hawajaokoka. Kwa hiyo tunatamani kama kuna mwizi na mdokozi aokoke. Yesu asifiwe jamani. Ushawahi kusikia watu wamechomwa kwa vyombo vya habari? Unasikia mtu kule mtu yuko jela. Unasikia mtu amepanda chuki mpaka kaua mwingine. Si matokeo hayo? Matokeo ya chuki yako yameua mtu. Uvivu wa kusoma, matokeo yake unapata kile ulichokipata. Huyu ndugu amependeza, amefurahi kwa sababu amepata matokeo mazuri, hata kama hajaona bado. Tunaamini yako vizuri kwa sababu ni pando uliopanda, kesha upate matokeo. Lala sana, pata uliopata. Yaani no way out. Yaani huwezi kuwa kinyume. Njoo kanisani utapata baraka kwa Mungu ali hai. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema ukinipenda utazishika amri zangu, na mimi nitakuwa baba kwao, nitawaita. Hiyo napenda sana. Nitawaita watoto wangu wa kike na wa kiume. Mimi ni jinsia gani? Ni wa kiume. Kwa hiyo Bwana kanitaja nimo. Biblia inasema nitakuchora katika vitanga vya mikono yangu. Yaani nafurahi kwa sababu kama nimeitii sheria za Bwana, nimechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu aliye hai. Maanake nimepanda ya mwili napata ya mwili. Kwa hiyo kama sijachorwa, maanake niko against na upendo wa Mungu aliye hai. Ni pando nililolipanda mwenyewe. Kwa nini utarajie mapando ya wenzio? Umepanda chuki kwa mzee Mligo, tarajia chuki. Sio lazima mzee Mligo alipe kwa sababu amejaa rehema ya Mungu. Utalipwa na mtu wa mtaani, mpita njia. Yaani ndio ilivyo, formula ya kimungu iko hivyo. Unamtendea ubaya mtu, unaenda kufanyiwa kudaa. Mbona naona watu wamenitenga? Ulitengwa kwa sababu Tanga ulijitenga mwenyewe. Ushawahi kusikia mtu anasema jamani huyu mtu sio wa watu?
Mimi nafikiri mnajua kuna mtu anakufa watu wanasema jamani huyu alikuwa wa watu wa sana. Mnajua hiyo jamani? Tunasikia hizo statement jamani. Huyu alikuwa mtu wa watu. Sasa akifa mwingine ambaye sio mtu wa watu hawasemi sana, hawasemi chochote, alikuwa sio wa watu, wanatulia tu. Hata kule vijijini kuna misiba, kuna watu juzi juzi tulienda kuzika watu wakasema kwa mdomo, wasema huu msiba tumemjia mama, sio baba wa nyumba hii. Huu msiba tumemjia mama wa nyumba hii. Maana huwa anajitokeza analeta kuni. Unajua kule kijijini mtu akifa watu wanabeba kuni wanakuja. Nafikiri kule mama Mligo na wenyewe mnafanya hivyo. Kule kwetu Lushoto watu mtu akifa huyu tunakuja kwanza na kuni, mzigo wa kuni. Ile wanalia wanapiga kelele, wewe njoo sikiliza aliyekufa nani, nenda kalete mzigo wa kuni. Na usipoleta wanawake wanahesabu sana, wale wanawake wajanja sana. Unaleta mzigo wako na kichwani, sio wa kushika hivi kama vile karatasi. Unaleta mzigo wanakuhesabia. Unachukua ndoo uende mtoni mara mbili. Hamna bomba. Eti kateke maji nje. Unatembea maeneo ya robo saa au nusu saa kwenda kuchota maji. Mzigo kichwani mpaka kichwa kinabonyea kidogo, unapanda wema. Siku yakikutokea watu wanajaa nyumbani. Wamama akijifungua, mama yoyote ambaye kule kijijini amejifungua, watu wanajaa, huyu kaleta unga, huyu kaleta uji. Yaani mama ateseki. Yaani hata ule mwenye mama mwenye mkaza mwana anatolewa, usiguse usiguse. Anawekwa pembeni, watu wanashughulikia, huyu kamuosha, huyu kaminya huku, huyu kafanya hivi. Kila mama anachangamka kivyake. Huyu anamshauri hivi, huyu anamshikia mtoto anyonye, huyu anafanya. Wamama wamechangamka ni kutokana na mapando aliyoyapanda kwa mtu huyu mmoja. Wale wavivu wa kutembelea wenzao, anasikia tu jamani mko wazima, anapita. Siku na yeye anamtokea anapita. Anabaki mwenyewe akoroge uji, amshike mtoto, aogeshe nani, kwa sababu ya pando alilolipanda, wivu wake na uchoyo uliomjaa mtu. Ni kijijini. Na hapa wewe unapanda nini? Jiulize, unapanda nini kwa majirani zako? Unapanda nini kazini kwako? Watu wanakuhitaji kule kazini. Inawezekana kule kazini wanasema ukitaka mvivu kwenye ofisi hii, naomba sitaje mtu hapa. Hii ofisi tuko 15, ukitaka mnafiki huyu hapa. Wanamuonyesha kabisa. Jamani si hapo hayo? Haya. Taitika tu siku ya siku. Lakini mapando ya watu wanapanda ndiyo jina unalopewa. Hata kanisani hapa jamani tunafahamu. Kwa hiyo wanajuana. Amchelewaji kuliko wote anajulikana. Huyu mbona huyu leo umechelewa, kawaida yake. Pando ulishalipanda wewe, umezoeleka kuchelewa. Kwa hiyo Samuel ukija wewe najua ukasiriki. Ukija muda umechelewa watu wanajua wewe ni mchelewaji. Hawatishiki na uchelewaji. Lakini kuna mtu akichelewa watu wanasema huyu sio kawaida, kuna kitu kimemtokea leo. Unaona hiyo picha? Kuna mtu asipokuja kanisani, mzee Mligo hajaja kanisani, watu watajua kuna kitu. Kama bahati mbaya hatujatangaza hapa. Unaona hiyo nakupa mfano yani. Kama hatujatangaza hapa mzee Mligo yuko wapi? Na mzee wa kanisa nimepitiwa na mchungaji kapitiwa, hatujatangaza huyu bwana alipo. Tukitoka kuna mshirika atauliza, au hata kama wasituuliza atauliza, jamani leo sijamuona mzee Mligo yuko wapi? Sio kawaida yake kukosa ibada. Ni pando alilolipanda mwenyewe, kujizoesha kuja kanisani. Lakini kuna mtu usipona anajua kawaida. Leo kaja. Leo kuna nini kaja? Kuna harusi baadaye. Okay. Leo kaja. Leo kaja bwana, tunafurahia bwana. Leo Ruben kaja. Watu wanafaa kushtuka, kaja. Watu wote wanakuangalia wewe. Sio hatujakuzoea hivyo rafiki yangu Ruben. Nini kimekuleta? Watu wanafurahia. Ibada ya katikati wewe yani kwako unaisikia tu. Siku kija hango watu hango leo kwa kweli. Vipi leo ibada ilikuwa vizuri na hango kaja. Unaona hiyo point watu wanasema. Leo ibada ilikuwa vizuri mpaka hango kaja. Kwa nini wanasema? Ni kwa sababu kuna aina fulani ya pando alilolipanda mvivu. Lakini sasa watu wanashangaa imekuwaje? Wanasema kwa kweli Bwana amegeuza watu. Tabia yako ukubali uitwe ile jina unalotaka. Kama wewe ni mvivu kanisani, watu wakitangaza mchango kabla halijaisha, kuna watu sijui kama ni hapa au wapi, lakini watu wakisikia jamani baadaye kutakuwa na mchango, ile ibada jamani nani Mamilemera njoo ufunge ibada, anasimama ile, anasimama na umesimama. Kabla hajasema akisema Baba katika jina la Yesu, unaenda mdogo mdogo na unasubiri iishie tu.
Na kuomba ukabariki tunapotawanyika Jehova, kwa neema yako. Na wewe unatembea, anaomba huyo, sio yeye anaomba. Naona piga ya pili. Bwana bariki watu wako. Amesha safari, yani hamna salamu, hamna, hajulikani umepitia hapa. Mama Mligo alikuwa hapa, yuko wapi? Jamani mimi silikaa naye hapa, umeshaenda safari. Ukimuuliza yuko wapi, stendi na haisi ashapanda, kama Wakasera yuko njiani. Mama Mligo yule yuko wapi pale? Unapanda, watu wanakuangalia tu, watu wanakuangalia tu, watu wanakuangalia tu, watu wanakuangalia tu, wewe unatoroka vile. Siku ndio msisitizaji wa jambo. Hata viongozi, wewe ni kiongozi chekibobu chekibobu, watu wanakufuatilia tu. Siku ndio unasimamia jambo, jamani, na wahamasisha, wanaangalia unaanzaje? Nini imekupata bwana? Wewe mwenyewe michango utoi, lakini siku hiyo ndio unajitutumua mbele, jamani, nawaomba na natangaza kwa jina la Bwana Yesu aliye hai, yupi? Toa wewe. Kwa hiyo tunapata picha ya vitu fulani. Ndio maana tunasema hata wakati mwingine kanisani makatibu tunawaambia hata vijana, tunapokuwa na jambo lolote jitokeze. Usijiweke nyuma alafu baadaye unakuja Bwana, jamani Bwana atawabariki. Na uhakika mbingu inaona Mungu, nichangieni, Mungu atawabariki kutoka mbinguni. Ipi? Ulionesha nini? Lakini kila tulivyotangaza mchango na dharura na msiba, watu wakitangaza kikao cha harusi, wewe safari mapema tu. Unapanda pando, tunakuchangalia tu. Siku sasa yamekukuta mnyenyekevu sio wewe. Kila ukipita unasalimia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kukuona bwana mkubwa, niungeni mkono. Unapita kwa Ruben, hujawahi kumsalimia maisha tangu uje Tanga, lakini salamu zinakuwa nyingi. Unajua hapa kuna kitu kinatafutwa hapa. Wewe kwa nini utake mazao usiyoyapanda wewe? Kwa nini usumbue watu? Ulichangisha milioni, utapata milioni. Ulichangisha 2,000, utapata moja. Yaani ikiwezekana itakuwa moja. Kwa nini? Kwa picha ambayo unaipanda. Ukija kanisani ukanyenyekea mbele za Mungu aliye hai, ukawa mnyenyekevu mbele za Bwana, unamuomba Mungu katika matangazo yanayotolewa. Ijumaa uko mbele za Mungu unamuomba Mungu pamoja na wengine. Jumatano uko mahali hapa unang'ang'ana na Mungu. Kwa nini huyo Mungu asikusikie? Ukiwa mtu wa visingizio ndio pando unalolipanda. Na uhakika na siku ile kwenye lako kwako, acha watu watoe visingizio. Kubali basi matokeo ya masingizio kwa watu wengine. Usijione mwema wewe kwa sababu uliofanyia wengine. Wakati hutaki kuomba na wengine, wakati hutaki kunyenyekea, wakati mtumishi wa Mungu ananyenyekea kama alivyotoa mfano, anakaa hapa ananyenyekea, anamtukuza Mungu katika kumpigia Bwana kinanda, pamoja na changamoto alizonazo na muda aliobanwa kazini amebanwa, bado anakuja kunyenyekea mbele za Mungu, anamtukuza Bwana. Leo akibarikiwa unaona wivu. Kwa nini? Pando alilipanda, acha apokee kama alivyopata. Haleluya. Wakati watu wanamkimbilia Bwana ulikuwa wapi? Kwa hiyo kuna wakati Biblia inasema nitabariki anipendaye, nitakuita mwanangu wa kike na kiume, nitakuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kukuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wanaoingizwa huko wanapanda mema. Na katika mistari hii manake kipengele cha kwanza ni mbegu inayopandwa ya kimwili, wao watapanda mambo ya kiroho kama vile kuongozwa na Roho Mtakatifu. Watu hao watapanda upendo katikati yao, watavuna upendo walioupanda. Watu hao watapanda furaha, watu watapanda utu wema, watu watapanda amani, watu watapanda uvumilivu, watu watapanda uaminifu. Unaazimwa na mwenzio, unazima simu. Kuna watu wanaazimana hela, wakishakupa ukipokea na off simu yako, anaibadilisha line, anaweka line ya Kenya. Nyumbani kwake anaingia usiku, anatoka usiku. Unapanda pando. Kesho uwezi. Kuna bwana mmoja alichukua anakopa kwa watu. Anakopa kwa mzee Mligo kwa shida nyingine. Hiyo hiyo shida anamwambia mzee Mligo. Anakuja kwa Mwilemela, mzee Mwilemela anamwambia shida nyingine. The same day anakuja kwa mwingine. Sasa baadaye ana shida kiuhakizi. Ile ilikuwa ya kitapeli. Baadaye shida kweli imekuwa shida kweli. Shida yani, kuna shida nimefiwa, kumbe hajafiwa kwa sababu hatujui kwenu. Acha wazee hawa tunajua, sema Iringa ni mbalimbali kidogo. Huyu wa Korogwe akisema amefiwa tunajua. Huyu mzee wa watu wa Iringa huko anakuja, mimi kule Iringa Kuna bibi alikuwa na miaka 90, nashangaa sasa hivi naomba laki. Kumbe haendi Iringa, yupo. Unakuja tena kwa mtu mwingine, bwana hapa mjomba wangu nimepigiwa ni mgonjwa. Kumbe mjomba bibi walishakufa hamna. Lakini ndio hivyo. Siku kweli kafiwa. Ashapoteza marafiki. Sasa unafikiria mtu atalala, ndio wale wanajinyongaga. Lakini angekuwa hajatapeli kwanza, angefuata hawa marafiki wake wa karibu. Kuna watu unapoteza marafiki zako wengi. Kuna watu unapoteza watu kwa sababu ya utapeli tu, kutokuwa mwaminifu. Kuna watu kanisani unaogopa hata kumfuata mzee Mligo, na anzaanzaje? Kwa sababu umekosa uaminifu kwa ndugu huyu. Pando ulilolipanda mwenyewe. Kuna watu umekosa uaminifu hata ninasogeleaje kwa wale wazee wa kanisa, naanzia wapi? Kwa sababu ya upando uliolipanda wewe. Lakini kuna mtu anakuwa flexible, haogopi, sio wanyama hawa, sio simba, unafikika tu. Kuna watu wanaogopa hata kufika kwa mchungaji, sio ofisini, hata nyumbani, hata kupata kumtumia message baba, anaanza iziti baba. Yaani unafikiri uanzie wapi kutokana na tabia uliyoipanda na uaminifu wako mbele za Mungu na mbele za watu wanaokuzunguka. Kuna watu hawana rafiki humu ndani. Marafiki zako wote washakupotea. Unahama kitu unaenda kwa mwingine. Kuna watu wanakosa ibada kwa sababu ndani yao kuna watu wamekwazana kwenye kwaya, kuna watu wameumizana humu kwa humu. Hiyo ni pando unalolipanda, matokeo yake unakosa uaminifu kwa watu. Ukipanda uaminifu utavuna baraka za Mungu. Kila mtu atakufurahia, watu watakupongeza. Hata siku huna shida mtu atakwambia, mzee Mwilemela nimefurahi, kaunda suti yako ni njema, Bwana akubariki, chukua 100,000 hii kashone kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya vile uaminifu wako, mtu ana relate na maisha yako. Lakini tabia, halafu uzuri wa tabia, ukiwa na tabia njema huwa watu wanaipongeza. Ukiwa na tabia mbaya kujisafisha ni too late, yani itachukua muda sana. Kama mimi unayeniona hapa ni tapeli na kutapeli, kuja kuona nini uamini kwamba utapeli umeisha ni ngumu. Bwana mmoja alikuwa alifungwa jela kwa sababu ya kuua mtu. Alivyorudi kijijini watu wote walikimbia. Wewe muuaji, ambia nishafungwa, kesi yangu imeisha jamani, mimi ni mtu mwingine. Watu kuamini. Wewe ulinyonga. Haiwezekani. Kwa sababu ya kuondoa ile tabia haukuaminiwa tena. Kwa hiyo yule bwana alipata shida sana, jamani mimi ni mwingine. Kwani mnajifunza nini kwa habari ya Sauli? Baada ya Sauli kufanya mauaji makubwa, alivyookoka ilikuwaje? Watu walimkimbia. Wewe Sauli muuaji, watu wanakimbia kwa sababu ya tabia aliyokuwa ameipanda. Kwa hiyo ilichukua muda. Inawezekana unapanda mapando ambayo hujui madhara yake. Baadaye itakuchukua muda sana. Ukiwa kijana mwaminifu, ukipanda uaminifu, watu wanakukubali ghafla. Ukiwa kijana mbaya, mpaka watu wakusafishe, waone umebadilika, itachukua muda sana. Watu watajipima mpaka wajipime tena. Kama nimemwazima nki ya hela, kama maana hiyo ndio inasumbua sana siku hizi. 10,000 nikamwambia Jumapili nikajifanya hata kusalimia sikusalimia, kana kwamba hakuna mazungumzo mimi kati yangu na yeye. Jumapili nyingine, Jumapili hata kama nikija kumpa atanoti, huyu aliniambia Jumapili, na Jumapili hata kuniambia nimekosa amenyamaza. Leo amenipa baada ya mwezi, anyway atakuja tena. Kwa hiyo baadaye nikija, hata kama anayo iko hapa kwenye wallet, anaanza story, kuna hela iko hapa ila analipa ada mchana huu. Wewe unalipa ada mwezi wa 6, mwezi wa 10 huu. Ada inalipwa Januari na mwezi wa 6. Kwa hiyo unagundua kabisa ni pando nililolipanda la kukosa uaminifu. Lakini kama unafanya kwa uaminifu, Jumapili unakuta Jumamosi unampigia, aisee, Mungu amenipa neema, kale kamzigo nako kabla ya Jumapili naomba nikupe. Atakwambia hivi, naomba nikukopeshe tena na kesho. Naomba ubaki nayo nikuazime tena. Yaani unakuta mtu anafurahia kukuazimisha. Watu wa Mungu, haleluya. Viuongo mwingi, watu wanatapeli uongo sana. Kuna vitu tunaahidiana na wengine, Bwana akubariki na nini, unaahidi kitu kama utani tu, kumbe unapanda pando. Bwana anakulipa kwa vile ulivyopanda. Kwa hiyo katika Mithali utasoma kwa wakati wako, Mithali 22, Mithali 22:8, Biblia inasema yeye apandaye uovu atavuna msiba na fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Biblia katika Mithali 22 sura na mstari wa 8. Lakini katika Hosea sura ya 10 mstari wa 13 Biblia inasema mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana uliitumainia njaa yako na wingi wa mashujaa wako. Lakini katika Biblia tunaona baadhi ya watu na matokeo yake. Tuone baadhi ya watu wawili wachache ambao walivuna kitu fulani, walipanda kitu na wakavuna. Tunaona katika mgawanyo wa kipande cha kiroho na kimwili.
Kwa kiroho tunamuona mwanamke wa Sarepta. Huyu alifanya vyema kwa mtumishi wa Mungu Eliya alipomuomba chakula, hata kama kilikuwa ni kidogo. Sitafafanua sana kwa sababu mistari hiyo tumeiona. Mwanamke yule hakusita kufanya. Matokeo yake kapu lake la kukandia unga halikukoma. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi 16 inazungumzia habari hizo. Mwanamke wa Sarepta baada ya Eliya kutokea kumwambia naomba chakula, nipe nile kwanza. Mwanamke anasema mimi nataka nile na mwanangu tukafe. Lakini Eliya kwa sababu ni mtumishi wa Mungu anaambia a, ninajua hilo mimi kwanza. Mwanamke hakubisha kwa sababu akaamua apande upendo. Biblia inasema mwanamke alipofanya vile, kapu lake la kukandia unga halikukoma, mambo yalibadilika. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale wachoyo, akisalimia mgeni, hodi hodi, shwa, sahani unaificha kwenye nani dera, wale wa madera. Usitegemee utaungua. Sijui kama kuna watu wa hivyo. Yaani wali tu unaficha uvunguni, wali. Wali. Is it? Ni maisha gani? Watu mnaona kwa hivi, mnahisi mnaona kwa TikTok, lakini ndio hali halisi. Nakuja. Unatema mpaka unafunga kwenye nguo kanga ili tusionekane ulikuwa unakula. Uchoyo uliopitiliza huo. Ndio wanafunzi hata tunawafundisha hivyo kule shuleni mpaka kanaungua. Kipindi nasoma na mmoja alikuwa na njaa, akaenda, bwana vipi unakula nini? Kumbe anaweka andazi la moto mdomo. Jino, jino. Yaani jino, kumbe anaungua. Akaungua. Alikuwa ananinyima andazi, kaungua. Baadaye ule samee, imeikula hiyo. Nikajua kumbe mwenzangu ni mchoyo, kaungua na andazi. Uchoyo umeungua bure kwa uchoyo wako. Wewe sema tu ni andazi, shaliweka mdomoni, sina lingine. Si maisha hiyo. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kuna watu shuleni hawasomi, ni wanafunzi hawasomi, wanataka wapate matokeo mazuri. Wakifeli wanailaumu serikali. Serikali ovu hii, sijawahi kuona serikali inasaisha vibaya, walimu walaaniwe wafe. Hatufi. Umeandika uchafu, tutakuwekea shwa sha sha, imeisha, tunarudi. Tumeenda kusaisha, hatuchukui muda round. So nakuambia ukweli, kama ni mwanafunzi kesha. Mwanafunzi unalala saa 2, yani wewe hui. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi amekula amemaliza na yeye nani anaenda kulala au anachati. Mwanafunzi saa 2 umelala mwanafunzi, yani bahati yako siishi na wewe. Kwa hiyo saa 2 alafu anataka siku asema serikali ya ajabu hii imenipa zero. Zero, zero umeipanda kwa sababu usomi, we mvivu. Shuleni mwalimu akifundisha unageuka huko. Wewe ndio mtengeneza majina ya walimu. Mwalimu Kitumbo, mwalimu Kijino, mwalimu sijui kinini, sijui mnaniita nini huko shule mimi sijui. Kitumbo chako utapata matokeo siku hiyo. Hakikisha na kuhakikishia matokeo lazima yatokee. Hauwezi kusurvive kwenye hilo. Lakini ukiwa wewe msomaji, mimi kuna mwanafunzi wangu mmoja kule shule nilikuwa nampenda sana. Dogo alifeli form 2, nikwambie. Yule mwanafunzi alifeli, aliandika mtihani wa form 2 akafeli. Akalia sana mwaka 2014. 15. Alilia sana. Akaniambia mwalimu, mimi nikakaa naye chini ya mti. Akaniambia mwalimu, ninajuta kwa nini sikufaulu. Nikamwambia nipe sababu za wewe kutofaulu. Sababu za kutofaulu uzijue wewe, sio nikutajie mimi. Akazitaja ya kwanza, mimi nilikuwa sisomi, vigodoro ndio nyumbani kwangu. Yaani mimi kigodoro, nyimbo zote za vigodoro ziko hapa. Kwa hiyo unajua sababu za kufeli. Haya, tunafanyaje ili ufaulu? Asema cha kwanza nifute nyimbo za vigodoro kichwani, halafu nianze mkakati mpya. Ila mwalimu, kwenye kufuta nyimbo nitaweza, ila kupanga mikakati nisaidie. Nikamwambia what out? Futa kwanza. Hiyo yenyewe kufuta ni kazi. Maana hapo ukimwambia muimba, kesho yake namwambia imba, na ukiimba najua hujafutika huo. Tunaanza upya, tunaanza upya. Yaani vigodoro wanamtegemea, wakawa wanamfuata nyumbani, twende ukanese. Kuna watu wa kunesa huku Digo, mnajua. Akifika yeye ndio mnenguaji, watu wanamwekea hela. Kwa hiyo kafurahia. Nikamtia moyo, nikamueleza, nikakaa naye wiki ya siku ya kwanza. Kila akiwa tu mwalimu hayupo namuita ofisini kwangu. Nakaa naye akaamua asome bwana. Yule bwana darasani, mnajua watoto wanapiga kelele sana. Wakipiga kelele, akiona wanapiga sana kelele, yeye anachukua daftari, anakaa chini ili asionekane na yeye ni mpiga kelele. Anakaa chini, daftari lake chini kabisa, chini.
Kwenye sakafu. Anakaa hivi anasoma. Sasa mwalimu pale mbele kabisa. Kwa mwalimu ukisikia darasa inapiga kelele ukija, hata kwa akili yako tu, mtu aliyekaa mbele kabisa pale anaweza kupiga kelele. Wale wote wanapigwa viboko, yeye anaachwa. Wakawa wanamjengea chuki, wanamjengea chuki. Baadaye akafaulu form 2 tena. Form 2 alirudia akafaulu. Akamjengea chuki, nikaongea naye tu. Form 2 alikuja, form 4 alikuja kupata division 2. Shule ile ilikuwa haijawahi toka imeanzishwa mwaka 2008 haijawahi kupata 2. Aliyefeli form 2 akaja kupata 2. Oh, haleluya. Haleluya. Form 2 akaja kupata 2, akaenda form 5 Shambalai. Sasa hivi ninavyokuambia ashamaliza chuo kikuu, ana kazi yake. Akija kuchukua cheti alilia, mwalimu, mimi siwezi kukulipa kitu, lakini nasema hata kama hivyo, anasema Bwana atakubariki. Unaona maneno whatever, hata kama imetamkwaje, lakini mimi naamini nitabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Na kule Udigo sasa hivi ndio saini. Watu wakisoma kwenye vikao tunasema mnamuona Bwana anaitwa Bwana. Mnamuona Bwana alifaulia shule hii. Fufu anachangamka anasema kweli inawezekana. Tuna kasample kama mtu aliyepata tu. Inawezekana wewe ni sample ya uvivu au sample ya watu utakaoweka matokeo pale shuleni kwako. Pale kazini kwako unataka Sifaeli ufanye kazi, siku unaondoka watu walie, waseme yani hiyo ofisi hata miaka 10 ijayo watasema kulikuwa na mtu anaitwa Sifaeli, hatujawahi kuona mtendaji wa hivi. Pando unalolipanda linakupa matokeo ya wengine. Lakini kuna mtu stubborn, ukihamishwa hiyo shule watu wanasema ui, Mungu kwa kweli. Watu walichinja mbuzi hapa Tanga. Kuna watu wanahamishwa, watu wanachinja mbuzi. Sijajua ni nani, lakini mimi nasema tu. YDSP Wilfred, furahia, watu wafurahie pale. Siku kihamishwa watu walie, jamani yule alivyokuwa anatupokea ofisini kwake vizuri. Lakini kama ukiwa mjanja mjanja watasema jamani hiyo ofisi imepatwa. Mungu tu ametutendea. Hata kama ni Muislamu anasema kwa imani yake, Mkristo anasema kwa imani yake, na sisi wengine wapendwa nasema kwa kweli katika maombi Bwana aliyotusikia ni kunondolea hiki kitu. Kanisani hatusemagi hivyo, sisi tunakusanya wote. Hatufikagi kanisani wazee tukasema oh, hii bora hii njemba kia imeondoka hapa. Bwana jina lako litukuzwe. Sisi kanisani tunafurahia wewe ubadilike uwe mtu mwema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke wa Sarepta alifanya vizuri na Mungu akafanya jambo. Kapu la kikandia unga halijapungua. Lakini tunamuona mwanamke Dorcas aliyefanya, yeye alikuwa anafanya mambo mema, anashona nguo kwa wajane. Biblia katika kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa 39, alipokufa wajane walienda miguuni kwa Petro, wakalia wakamshika miguu, wanasema sisi hatulii kwa sababu kafa. Tunasema nani atatushonea nguo? Kilio kile kikamshitua Petro, akamlilia Bwana akasema, Baba, huyu bwana kafa Dorcas, lakini kumbuka wajane hawa wanavyolia, nani atawashonea kanzu? Sikiliza, kushona kanzu kwa wajane ikaleta ufufuo kwa Dorcas. Mpigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Kuna ufufuo mpya ambao utafanyika kwako. Biashara yako inaweza ikafunguka, kazi yako itainuliwa. Mwilemela unafanya kazi kubwa, malipo ni kidogo. Don't worry. Kuna wakati Bwana atafanya ufufuo katika familia yako. Unaweza ukawa unafanya jambo, wale unafanya kazi kulalamikia. Unafanya kazi leo kwa bidii, kwa bidii, halafu payment ni kidogo, usilalamike. Inawezekana watoto wako wakafanikiwa kesho kupitia matunda unayoyapanda wewe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana huko kanisani unalalamika, unahisi kama umetengwa. Ninakuambia wewe, panda pando jema, toa michango, ishi vizuri na watu, waheshimu viongozi, mtii kila mmoja, endelea kunyenyekea. Wanao watarithi baraka za upako ambao umeutafuta wewe katika maisha yako. Kwani mbona mali tunawachia? Baadaye anasema oh, baba marehemu ameacha nyumba 2, magari 6, sijui nini huko. Mtoto wake anaitwa huyu atachukua hiki. Si umerithisha? Mbona vigari mnarithisha na nani? Rithisha pia wema. Watu waseme huyu. Muone mtumishi wa Mungu Suleimani aliomba hekima na ilirithiwa mpaka leo tunaishi vile tunavyoishi kwa sababu ya hekima ya mtumishi wa Mungu Suleimani. Lakini kimwili tunamuona, tunaona ndugu zake Yusufu. Mnasoma, mnafahamu habari hizo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 26. Tunamuona watoto wa ndugu zake Yusufu walimuuza, wakamtupa kwenye shimo, mambo yote wanamfanyia ubaya. Matokeo yake Yusufu aliinuliwa, wao walibaki vile vile, wakawa wanahitaji chakula tena. Lakini pia mfano mwingine tuone Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu ya wivu tu. Wivu tu akamuua ndugu yake. Yaani akamuua ndugu yake kwa sababu ya wivu.
Matokeo yake mnayajua. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 unaona vile ambavyo Mungu anafanya. Katika mazingira ambayo watu ni wengi ni wakulima, majira ya mavuno ni kipindi muhimu sana. Lakini tunaona katika maisha ya watu. Lakini tujitahidi kutenda mema ili iwe faida na mwanga katika maisha yetu ya leo na yajayo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka upande nini kwenye maisha yako? Unataka watu wakupende katika maisha yako? Unataka tukuheshimu na tukuheshimike? Unataka kazini kwako uonekane mtu bora? Unataka uheshimike na watoto wako waheshimike? Unasikia watoto wanasema huyu baba yake. Kuna watu wanasema huyu mtoto ni mpole kama baba yake. Sawa jamani, mshawahi kusikia hayo? Huyu mtoto ni mwizi kama baba yake. Hayo majina unayatengeneza. Habari ya jina linalotoka la kuitwa na wazazi, kama vile mimi naitwa Samuel, kwa wale ambao hawajui mimi naitwa Samuel, ni jina lililotokana na wazazi wangu kunipangia. Nilikuwa kadogo. So wakati nikiwa mdogo, sijui kwa nini wazazi wangu waliniita Samuel, kwa sababu zao na la nyumbani ambalo hamlijui. Lakini kule kijijini kwetu kuna jina la nyumbani na la ile. Kwa hiyo naitwa jina Samuel, sijui wazazi waliona nini ndani yangu. Lakini baadaye watu unajitengenezea majina mengine. Samuel mtumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu hausababishwi na wazazi. Tunaelewana jamani? Huyu bwana ni mtumishi wa Mungu. Utumishi na utengeneza. Huyu bwana ni mcha Mungu. Ucha Mungu unautengeneza. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu bwana ni mchoyo. Uchoyo unaupanda. Huyu bwana ni mcha Mungu. Huyu bwana ni mkweli. Ukweli unatengenezwa. Jina ulilopewa na wazazi inabaki, lakini unatengeneza mwenyewe sasa. Katika maisha yako kuanzia mdogo unatengeneza future. Unatengeneza vile utakavyoitwa, unatengeneza vile utakavyotambulika. Unataka watu wakutambueje mahali hapa? Unataka Tanga ikutambueje? Unataka uitwe mfanyakazi hodari, unafanyaje kufanya kuwa mfanyakazi hodari? Unataka Mungu akutukuze, Bwana akuinue. Unasema mwimbaji wangu ukawe kama unaimba hata unaomba, Baba nataka uniinue kwenye huduma, niwe mwimbaji wa kimataifa. Mazoezi huji, kuomba huombi, wewe unalala usiku kucha, neno la Mungu usomi, pamoja na mitabu stari ya Biblia inatumwa kwenye mpaka kwenye grupu unapita, hata neno ame husemi, yani maana yake haujali, hata usomi, yani wai. Yani ukija ni kama umekuja ili mradi ujaza nafasi kanisani, unakuja kwa ajili ya kwamba wameniona hawajaniona. Usitegemee. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Panda pando, tarajia matokeo. Usipande pando utarajie matokeo yaliyopanda mtu mwingine. Wema watavuna wema, wabaya watavuna wabaya. Biblia inazungumzia akisema ukitenda mema hutapata kibali. Jamani, je, ukitenda mema hutapata kibali? Panda mema, fanya vyema kwa familia yako, kwa mke wako. Unataka mke akupende, wewe unafanyaje? Wewe unataka mume akupende, wewe ufanyeje? Mbona wewe kuna mambo huyafanyi? Hiyo ya wanandoa kidogo sasa. Ndoa yako sio ya uaminifu. Maisha unayotengeneza, kama mlianza kwa busu, maisha mlianza hivyo, ghafla mambo yamekuwa kinyume chake. Vile unavyo pretend mwenzio ndivyo atakavyokuchukulia vile vile. Kwa hiyo ndi pando ulilolipanda. Ukipanda kauchoyo kidogo, ulikuwa unafanya hivi, leo ufanyi hivi, ufanyi hivi, usitegemee. Kwa hiyo maana yake mtakuwa na mgawanyiko. Mkipanda hand sweet sijui nini, ndio inavyoendelea hivyo hivyo. Ukipanda wewe jambazi sijui nini, mtaita jambazi hivyo hivyo, mwendo unaenda hivyo. Kama Mlemela atamuita rafiki yangu hapa Mlemela, hapo dada yangu ana tabia hiyo. Katapeli, watakuwa matapeli hivyo hivyo, kila mtu katapeli kama mwenzake. Mtakuwa tapeli juu ya tapeli, tapeli, matapeli, tapeli, nyumba ya matapeli. Na watoto vitakuwa vitapeli vitoto. Kwa nini mpande mapazao yasio sio hao? Bad message sent. So una mazingira unayatafuta, lakini utafute kuitwa ndoa. Kwa nini wewe usiwe mtu wa mfano kwenye maisha yako? Kwa nini tusiseme binti huyu ni wa mfano hapa kanisani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini uimbaji wako usiwe wa tofauti? Naomba usimame pale ulipo. Praise na waomba. Kwa nini wewe huduma yako isiwe ya tofauti sana? Kwa nini wewe uaminifu wako unakosekana juu ya watu wengine? Kwa nini wewe unakuwa kunyoshewa mikono? Ninaamini praise ni wachangamfu kuliko vile ninavyozungumza. Ninaamini wewe unatengeneza kitu ambacho kitakupa kesho nzuri. Kwa nini utafute kesho ya mwingine? Kwa Kwa nini utafute maisha ya kutafuta leo? Tengeneza kitu kwa ajili ya future yako. Tengeneza jambo kwa ajili ya kesho nzuri. Kesho nzuri huwa inatengenezwa leo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu wa kesho unatengenezwa leo. Kuwa mtumishi bora unatengeneza leo. Usitarajie tukubadilishe jina kutokana na picha na mazingira unayoyaweka. Watu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwaka huu 2025 tutengeneze uaminifu, tuvune uaminifu. Tutengeneze upendo, tukavune upendo. Tutengeneze kibali, tufanye Bwana tufinyange, tuwe watu wengine, tusiwe watu wa kawaida. Tusitake matakwa ya kitu tusichokipanda sisi. Watu wa Mungu, haleluya. Panda wema kwa watu, panda furaha kwa watu, panda kibali kwa watu, utakubalika tu. Usiseme mbona watu hawanikubali. Tengeneza kukubalika. Tengeneza uaminifu, watu watakuona wasema huyu awe katibu, huyu awe mzee wa kanisa, huyu awe shemasi, huyu awe sololisti, huyu awe nani, huyu awe kiongozi wa wanaume, huyu awe kiongozi wa wanawake, kwa sababu ya mazingira unayoyatengeneza mwenyewe. Praise. Haleluya. Woo. Hebu nyosha mikono yako juu tumwabudu Bwana ali hai. Abudu kwa uaminifu, mwambie Bwana akufinyange tena. Inawezekana kuna mahali umepanda mbegu ambayo sio nzuri. Woo! Kanisani huaminiki tena. Nyumbani kwako huaminiki tena. Kazini kwako watu hawakuamini tena. Badilisha mtazamo katika jina la Yesu. Woo! Nifanye. Hebu imwimbie Bwana. Woo! We, nyosha mikono juu mwabudu Bwana. Woo! Ah. Haleluya, haleluya. Nitaza. Mwambie Bwana akikutazama wamuone Yesu. Woo! Haleluya. Woo! Unifi. Haleluya, haleluya. Nifanye kama wewe unifinya. Haleluya. Woo! Unifi. Haleluya, haleluya. Lakini tazama wakuone. Haleluya, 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 haleluya. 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 Unifinya. Ye kama wewe ange nifinya. Wakati tunaendelea kumtukuza Bwana, vyombo punguza. Wakati tunaendelea kumwabudu Mungu, kama kuna jambo na hitaji lolote unatamani uombewe, watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Utasogea hapa, utapanga mstari. Kama una kitu ambacho unataka umuombe Bwana, kama kuna hitaji lolote unataka uheshimike, kama kuna jambo limekusumbua, utakuja hapa. Hatukulazimishi, lakini Bwana anatamani aseme na wewe. Nasikia moyoni mwangu kuna watu wanatamani maombi. Nasikia moyoni mwangu kuna watu wanatamani kuanzia leo wakubalike, watoke kwenye hali waliokuwa nayo. Mpe Bwana nafasi. Wakati tunamwabudu, sogea mikononi mwa Bwana. Tutaomba kwa ajili yako, utakuwa mtu mwingine. Bwana atakugeuza uteka wako kama vile Ayubu alivyogeuzwa. Bwana atakugeuza, utakuwa mtu mwingine. Endelea. Haleluya, haleluya. Sogea mbele tumuombe Bwana. Haleluya. Ange wakini tazama wakuone we. Haleluya. Unifinya. Kama kuna mtu anahitaji asogee mbele. Haleluya. Nifanye kama wewe unifi. Sogea mbele kabisa. Nge nifinya. We ni
Wakuone
uone Njoo mbele, njoo mbele. Haleluya. Woo! Nifinyange.
Bwana nifanye
Nifanye kama wewe. Njoo mbele za Bwana. Haleluya. Nifinyange. Nifinyange. Wakini wakuone unifinya ange nifinya nge. Nafasi ya mwisho, kama kuna mtu anahitaji maombi, naomba asogee hapa kabla sijakaribisha watumishi wa Mungu kuja mbele za Bwana. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Naomba msogee hapa muombe kwa ajili ya watu hawa. Tunaongoza wote na nyinyi mtakuwa mnaimba kwa mnaendelea kumtukuza Mungu aliye hai. Na wewe ambaye umesogea hapa nakuambia kwa neema ya Mungu, Jumapili ya tarehe 13 ya leo itakuwa ni Jumapili ya kukumbukwa katika maisha yako, kwa sababu Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Hatutataja mahitaji, lakini inawezekana unahitaji kuhusu kazi yako, inawezekana umedharaulika kwa muda mrefu, inawezekana hujaheshimika kwa muda mrefu, lakini inawezekana unataka mabadiliko katika maisha yako. Nikutamkie baraka za Bwana na Bwana ataenda kukutendea wakati watumishi wa Mungu wanasogea hapa kukuombea. Haleluya. Wewe ambaye uko mahali hapa, amini na ujinyenyekeze na umwambie Bwana kile ambacho unahitaji. Wazee wa kanisa, karibu, mtakuwa mnatuongoza katika kuomba kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, rimo shando ria masha koria bosha, tunalimidi jina lako Jehova, tunakutukuza mfalme wa falme.
Haleluya. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sante kwa wema wako na fadhili zako, sante kwa matendo yako makuu na ya ajabu, sante kwa uaminifu wako Jehova Nisi, namna ambavyo umenena nasi Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Na watumishi wako hawa, mfalme wa amani, wako mbele zako mfalme mwema, namna ambavyo umezungumza nasi asubuhi na mchana wa leo, nasi tuwahitaji mbele zako, riamasha riabosha, ndiposa tunaposujudu mbele zako mfalme mwema, tukisogeza haja za mioyo yetu mbele zako, maana wewe ni Mungu uonaye sirini.
Katika jina la Yesu Kristo. Pokea mahitaji ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji ya moyo wako pokea katika jina la Yesu Kristo. Kila lililo hitaji la moyo wako Baba ukatende katika jina la Yesu Kristo. Maumivu na mahitaji yake Bwana ukatende katikati yake, tukaone neema na uwapo na nguvu zako juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Ndiposa ninapotamka baraka Jehova Nisi na uaminifu dhidi ya maisha ya wajori na watumishi wako hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaachilia neema, uweza, nguvu na vipawa vitokavyo kwako dhidi ya maisha ya watumishi wako.
Pokea hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya wokovu, neema na kibali katikati yako, ukawe mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Pokea tena katika jina la Yesu. Sema na maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, mbariki mtumishi wako, tende yaliyo mema, lile ambalo mfalme wa amani ni gumu katika njia na katika mapito yake.
Katika jina la Yesu Kristo. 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 Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, naachilia baraka, Bwana naachilia uweza, Bwana naachilia nguvu, Bwana naachilia vipawa tangu sasa na hata milele.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu. Natamka uwepo na nguvu katikati yake katika jina la Yesu.
Neema yako ya kiungu ikadhihirike katika maisha ya mjori na mtumishi wako. Bwana, bariki ingiapo, Bwana bariki alalapo, Bwana bariki atokapo.
Katika jina lako ukatende kwa ajili yake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo ukamtendee mema Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Neema yako na uweza wako wa kiungu ukajidhihirishe katika mapito na katika njia zake, maana ulimjua tokea mbali kabla ya kuwepo katika misingi ya ulimwengu.
Asante Bwana kwa sababu yake, ukamtendea mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tenda jambo jipya katikati ya mtumishi wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kwa neema yako na achilia upako usio kawaida katikati ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, ulimjua mtumishi wako amebarikiwa, yeye ni mbarikiwa. Neema yako na nguvu zako Bwana zikawe ngao na msaada wake kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo.
Natamka mpako usio wa kawaida Bwana katikati ya mtumishi wako Bwana, neema yako ikawa pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Nakukabidhi mbele zako ukatende jambo jipya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Kitu chochote ambacho kitasimama mbele yake Bwana kamwe hakitafanikiwa, maana yeye ni mbarikiwa na hakika amebarikiwa.
Neema yako ikaonekane katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unaweza katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikaonekane Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya pando jipya ndani ya maisha yake ambalo Bwana unakwenda kuliachilia tangu sasa na hata milele.
Neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Tunalimidi jina lako, tunakubariki Bwana, maana neema yako Bwana yatutosha.
Asante Bwana kwa sababu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa fadhili, uweza, nguvu na mamlaka itokayo kwako, maana kwa kupigwa kwako Yesu Baba, mtumishi wako amepona, mtumishi wako amefunguliwa, mtumishi wako amewekwa huru.
Asante Bwana Mtakatifu katika jina la Yesu.
Asante kwa kutakasa fahamu na akili zetu, maana hata sasa tunatembea katika upya uzima, tukiamini ya kwamba ikawe ni Bwana unatuthamini, unatupenda.
Asante Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Mtakatifu katika jina
Asante kwa finyango jipya ambalo Bwana umeliwekeza ndani yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakubariki Mfalme, maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu.